Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake. Ameweza kunijalia kuwa na kile ambacho kilichokuwa kizuri na si kingine isipokuwa ni kuwa na afya iliyokuwa nzuri, lakini kuwa kubwa ni kuwa na wakati wa kuweza kuyafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kukatazika na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutukemea na kuweza kutupa maamrisho yake. Ndugu zanguni, hii ni Majlis ya Mtaani. Walillahi alhamdu, leo nipo katika sehemu ya panaitwa Ponta hapa Ali Maua. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, tukiwa katika Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani ni kikazi ambacho kinahusiana na masala ya dini. Tunaulizana masali, lakini pia tunaelimishana kuhusiana na mada tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kukumbushana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushane, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Na tunatembea mtaa kwa mtaa, kijiwe hadi kijiwe, kwa lengo na makusudio ya kukumbushana yale yote yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, ni salamu alaikum. Hali zenu jamani? Mpo salama? Bukheri kabisa. Alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu amenijalia hapa taswira ninayoiona, niko na vijana wenzangu. Na vijana kimsingi tuna mambo mengi sana katika maisha. Tuna purukushani nyingi sana ambazo tunazokutana nazo katika maisha. Na kimsingi maisha yanahitaji yale mapambano hususan kwa vijana. Nafasi ya kijana ni kubwa sana. Nafasi ambayo ukiitazama vizuri kwa taswira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, lakini pia kwa taswira ambayo aliyokuwa nayo kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona na kutambua kijana ana nafasi gani, kijana ana umuhimu gani. Ni pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, aliyasema katika yale mambo matano, mambo matano ambayo yakikupita ndugu yangu hayatorudi tena. Hii ni hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume anasema shababak kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee. Ujana una nafasi kubwa sana. Ujana ndiyo sehemu ya kutengeneza maisha, lakini ujana ndiyo sehemu ya kuyaharibu maisha yako. Ikiwa leo hii tutamchukua yule kijana ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimlea katika nyumba yake, ikafikia wakati Mtume akampa mtoto wake. Huyu si mwingine isipokuwa ni Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni katika kijana ambaye aliyesilimu mwanzoni. Katika wale watu wanne waliosilimu mwanzoni, kuna kijana aliyosilimu mapema ambaye alikuwa ni Sayyidina Ali. Na ukimtazama Ali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakutana katika kinasabu, wanakutana katika udugu. Ali anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya ndugu yake, kwa maana ya kaka yake. Kwa namna hiyo na taswira hiyo, kijana huyu Sayyidina Ali analelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo kijana namba moja aliyoingia katika Uislamu. Tazama uzuri, Ali huyu ni kijana mdogo, lakini anaingia katika nini? Katika Uislamu, lakini analelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali siku miongoni katika siku, na alikuwa kijana kwa maana ya kijana shupavu, kijana jemedali. Yani katika wale majemedali Mtume alikuwa akiwatazama, Ali alikuwa ni miongoni katika majemedali, lakini Mungu alimpa uwezo mkubwa wa akili kubwa sana. Hivi ndugu yangu, nikuulize swali tu la kawaida. Leo hii hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndo anakupa binti yake wewe, uone jambo zuri hilo kijana? Si jambo kubwa hilo katika mambo makubwa. Sasa Ali ameozeshwa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Fatima. Yani Mtume anampa binti yake. Uone jambo kubwa hilo? Yani yule mwenye sharafu na nidhamu kubwa anakupa mtoto wake kwa sababu wamekutazama yale mazingira uliyokuwa nayo. Ni wapi ambapo Mtume alimtazama? Siku moja katika mapambano kulikuwa na jabali mmoja katika mji wa Makka. Huyu jabali alikuwa ni mpambanaji wa hali ya juu sana katika makafiri wa Makka. Alikuwa akisifika na alikuwa na ubavu mkubwa sana. Yule bwana alikuwa anatamba sana, anawatambia kwa kiasi kikubwa masahaba. Sayyidina Ali yupo naye pale, akisikia zile tambo za yule bwana, Ali akamwambia Rasulullah, yule bwana anasema kama kuna mwanaume yote asogee hapa tuje tupambane.
Kila ikitazama pale wale masahaba wengine wana hofu hofu. Ali akamwambia Rasulullah, niambie mimi, nipe mimi amri nende nikapambane. Mtume akimtazama Ali ni kijana mdogo mwenye umri takriban kama miaka 15 kwenda kwa miaka 18, yani anaonekana bado kijana mdogo, ataweza kupambana na jabali hili lenye miraba ya kweli kweli? Yani utaweza kupambana leo na huyu? Ikatazamika, ikapigwa kura ya mara ya kwanza. Ali yeye kaonyosha mkono, wengine masahaba wametulia, kwa sababu asikwambie mtu hata mtaani atakiwa ujitazame. Ukijiona kuna jabali limekuja, wewe nguvu yako na unaweza hata ukakimbia. Maka usije ukajitia umwamba kumbe huna uwezo. Kwa kila akitazama mtume akatazama, Ali anamwambia Rasulullah kwa mara ya pili, mtume nataka mimi niende nikapambane naye. Ilipofika mara ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Ali, nenda. Mtume akamtilia baraka, mpambano ukaingia. Mpambano ulianza kutimbwika kwa kiasi kikubwa, vumbi lilitapakaa pale, hakuna anayeonekana. Mpambano zinasema panga tu, hakuna maneno hapo. Yani hapo panga zinasikika. Haikupita muda, muda si muda, baada ya dakika 15 zinasemekana Sayyidina Ali anakuwa mwamba, anakuja ilhali ameshika kichwa cha ule jabali amekikata. Sallu ala nabi. Ali anaonekana mwamba, ameshinda, maanake amemuua yule jabali. Kijana mwenye umri mdogo ameweza kufanya jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Amefanya tukio ambalo linamuheshimisha katika maisha yake. Vijana wenzangu, maisha yetu sisi ndio sehemu ya kutengeneza kitu kilichokuwa kikubwa. Usije ukawa kijana ukasema oh, mimi nakata tamaa. Unakataje tamaa wakati wewe ni kijana? Unaweza kupambana. Ikiwa leo Mandonga anadondoka wakati huu wa uzeeni, sisi tunashindaje jamani? Maanake na sisi tunaweza. Manake kama tutapambana kilila kwa kweli kweli kabisa na kutumia akili na kutumia fursa, lakini kubwa kuwa na hekima na adabu. Leo tuko hapa tuna bodaboda zetu, manake tunatafuta riziki. Leo kuna bajaji tunatafuta riziki, tena riziki yenyewe ya halali, sio riziki ya kwenda kuwakaba watu au ya kwenda kumdhulumu mtu, lakini una bodaboda yako mwenyewe unabeba watu, alhamdulillah, Mungu anafanya nini? Anakubarikia. Na huu ndio ujana sahihi, na ndio maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shababak kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee, upambanie ujana wako kabla haujafika uzeeni. Ujana ndio sehemu ya kutengeneza matokeo ya kesho ya uzee. Isije ukawa kesho na kesho kutwa ushakuwa mzee, watu wanakujambisha, watu watastuka. Inakuwaje mzee tena anajambishwa? Akujambishwa wakati ule, naye mzee tena anapiga pensi na raba kubwa. Haya yapi? Ulishindwa kuvaa ujanani? Wewe wakati huu tena msuli sio masala tena, mzee naye sharobaro jamani anadundika. Wakati huo ulitakiwa mambo mengine yafanyike. Kwa ujana wetu ndio sehemu muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu zanguni, mimi natumaini mada yetu imekuwa tamu sana na ina mlango mkubwa sana. Nisipate faida mimi tu, na nyie mliohudhuria lazima tupate faida. Tumepata nini ndugu zanguni? Tumepata nini katika majambo yetu tukiwa kama vijana? Umechukua jambo gani na wewe? Ikiwa hata kuna kijana mwenzetu akatutazama akasema, da, kijana mwenzangu naye pia kumbe amelipata funzo.
Ujio wenu pengine ukawa ndo kifunguo cha fikra za vijana mbalimbali hasa katika eneo hili. Katika kisa ambacho tumetoka kukisikiliza hivi punde, binafsi nimechukua mafunzo mawili makubwa. Kwanza kabisa nimejifunza kujenga msingi mzima wa swala la malezi. Kama tunavyojua, wengi wetu tunaathiriwa na mahala gani ambapo tumekuwa tumelelewa na tumeshikwa na tumeelekezwa na tumebebwa. Kwa hiyo mahala ambapo umeelekezwa, umelelewa, umebebwa, umefahamishwa, ndio itakuwa inachagua kwamba utakuwa katika mazingira namna gani. Kama umelelewa na mtu sahihi, basi utakuwa katika mazingira sahihi, na kama umelelewa na mtu ambaye si sahihi, hayupo sawa sawa, basi na wewe pia ujana wako mpaka uzee wako utakuwa huko sawa sawa. Kwa hiyo nimechukua kwanza kuchagua malezi sahihi kama kijana, kupita njia sahihi kwa watu sahihi, ili basi ule ujana wako uweze kuchuma aliokuwa mazuri na uishi nayo na uendelee kustafidi nayo mpaka uzee wako. Hilo ndo la kwanza. Lakini la pili pia nimejifunza kwamba ni katika swala zima la umuhimu wa kupambana na changamoto za maisha wakati wa ujana wako. Wanasema hata Waswahili kwamba mchumia huchumia juani, kuchumia wanachumia juani, na mchumia juani ndo atakwenda kulia kivulini.
Kwa hiyo sisi vijana sote kwa pamoja, sisi ni jua, sisi ni majua, na tunasema kwamba jua huwa linapata nuru kutoka katika mwezi na linaangaza, na mwezi pia alikadhalika unaliangaza jua, ili kesho wakati mwezi umeshaondoka jua linakwenda kutengeneza nuru au kuing'arisha dunia. Kwa hiyo sisi ndio jua, sisi ndio jua la sasa. Sisi kama vijana tuna wajibu mkubwa sana wa kujaribu kuing'arisha kesho yetu, na si kesho yetu haiwezi kung'arishwa bila kutumia muda sahihi, na muda sahihi ndio huu tuliokuwa nao, kwa sababu hapa vitu vitatu vinafanya kazi: kuna afya, kuna upeo wa akili na kuna nguvu. Sasa ndugu zangu, mashehe wamekuja hapa kutufahamisha kwanza kabisa kujishughulisha kutafuta riziki ya halali na kujiepusha na kutumia nguvu za ziada na kuingia katika maasia kama kunyang'anya na kudhulumu na kutapeli. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ujio huu umenifunza vitu viwili vikubwa. Mojawapo kuchagua njia sahihi ya kuelekezwa, lakini pia vile vile mapambano ya haraka kabisa ili kuukabili uzee. Mimi nimejifunza vitu hivyo, alhamdulillah, nashukuru.
Asante sana ndugu yetu, yeye amepata faida ya vitu viwili. Mwenyezi Mungu ambarikie sana, kwani hata na sisi tumepata faida kupitia yeye. Jambo hili hawezi kupata faida yeye na watu wengine wakawa hawajapata faida. Mwenye Kaporo, mimi nataka nitupe maiki hii kwako, na wewe umepata faida gani?
Kwa jina naitwa Ahmadi Abdalla, ni mwenyeji wa mtaa huu Ali Maua. Mimi faida ambayo kwa nimeipata ni kama kijana kuwa jasiri, ambapo kwa kama alifanya yule swahaba kwa nguvu na kujipa moyo, mwisho wa siku alishinda. Ni faida kubwa ambayo kwa mimi nimeipata. Naam.
Walillahi alhamdu, ndugu yetu yeye anatuambia amepata faida ya ujasiri, na ujasiri upo kwa kijana. Inawezekana leo ukaona ukuta pale kijana akasema mimi naparamia na naruka upande wa pili, moja ya ujasiri huu. Maanake moja ya upambanaji. Maanake mapambano wakati mwingine yanahitaji sehemu sahihi ya ujanani. Waungwana mwenye, inawezekana wewe ndo mwenyekiti wetu hapa, na walau utupe chochote, maanake umekaa ashabu liamini, umekaa kuliani, mimi sikuacha utupe chochote, neno lolote utupe. Umepata faida gani na wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Maulid Ahmadi maarufu Mkungwa. Ama katika mazungumzo haya yaliyozungumzwa hapa, moja ya faida niliyopata ni kinukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliposema ujana wako utumie ujana kabla nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabla ya uzee. Kwa jibu tunapata ujana ndio kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ukiferi katika ujana, sawa, basi mategemezi uzeeni tena hakuna. Sasa basi, kwa ujana ambao tuonao sisi, mimi pamoja na vijana wenzangu, kuna mengi ya kufanya ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia imegawanyika, kuna maisha ya kidunia na maisha ya kiakhera. Kwa kupitia ujana vitu vile vyote tuwe navyo. Kwanza maisha ya kidunia. Maisha ya kidunia ni kujishughulisha na shughuli mbalimbali, shughuli ambazo Allah hurizika nazo. Moja kama hivyo bodaboda, huwa na bajaji, sawa. Kila kufanya ile kazi ambayo kwamba una kazi inayofanya Mungu, sawa, hurizika nayo. Kwa sababu sasa hivi kazi zipo nyingi vijana bwana. Hata kubeti kazi.
Ndio.
Kubeti?
Kubeti kazi.
Je, tuangalie kubeti huku Mungu anarizika nako?
Ndio. Mungu aridhiki nayo.
Jibu, lakini kuna faida katika kubeti.
Ndio, ndio.
Sio?
Ndio.
Maana Qur'ani inatuambia wayasalunaka anil khamri wal maisiri.
Ndio.
Ewe Muhammad, wakikuuliza wewe kuhusiana na habari za pombe na kamari, qul, wajibu au ambie, fihima ithmun, katika hivyo vitu hivyo kuna madhambi, wa manafiu linnasi, na manufaa kwa watu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kubeti kuna manufaa, lakini Mungu anarizika nako.
Ndio.
Aya kuishi hapo, wa ithmihima akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yanayopatikana katika kubeti bwana ni makubwa kuliko faida.
Ndio.
Kwa hiyo tutafute kazi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hurizika nazo, sawa. Na moja ya kazi ndio hizi bodaboda na bajaji.
Tujipige, tujikite zaidi vijana wenzangu katika kutafuta riziki ya halali, riziki ambayo kwa sababu wewe sawa, kesho Mungu akakukatika nini kundi la waja wema. Ala kupitia kipindi hiki ni fursa kubwa sana leo tujitambue wanadamu, hasa vijana, tunatakiwa tuishi vipi. Kwa hayo sina cha kuongeza zaidi ya kusema vijana tusimame katika misingi sahihi, ambayo misingi ambayo Mungu atarizika pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia misingi hiyo tutapata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira pia. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana, walillahi alhamdu. Mimi niseme kubwa miongoni katika kubwa, na kikazi hichi ni kikazi kitamu sana. Hii Majlis ya Mtaani ya leo mimi imenipa raha kwa sababu nimesikiliza nafsi ya Qur'ani. Yani nimesikia dalili hapa leo, manake ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana, na hivi ndio vikazi vya watu kukaa, kwa sababu unapokaa katika majlisi ya mtaani ukampata mmoja miongoni mwao akatoa dalili, akatoa ushahidi, ni kitu kikubwa ambao ushahidi ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, akituhusia kuhusiana na suala zima la kubeti. Watu wengi wanabetua sasa hivi jamani, na wanahisi kwamba kule kubeti ndio mpango rahisi, yani kwamba atatoboa kilaini. Kumbe maisha hayako hivyo. Maisha ni kupambana, na ujana sehemu yako ya kupambana, maanake ndio utapata kilichokuwa cha halali. Kule kwenye kubeti maanake kimsingi ni haramu, yani kwa nasi ya Qur'ani kubeti ni haramu, wala hakuna na mtu chochote anachokipata maana yake anapata kwenye katika mfumo wa haramu. Na isije ikawa kuna wakati mwingine tunaanza kuleteana comment hapa, kashapiga mkeka wake kapata milioni 20, anakuja shekhe, nimepata milioni 20, nataka nitoe sadaka, lakini mimi nimebatua. Umeelewa hilo jambo lenyewe? Maanake yeye kabatua kwenye ule mchezo wake, manake kwenye betting. Ndio isije ikawa kama kisa cha ule bwana ule. Kuna bwana mmoja alikuwa na mbwa wake. Ule mbwa wake katika maisha yamekwenda, mbwa akafa. Mbwa alivyokufa, ule bwana alikuwa anampenda sana ule mbwa wake. Kwa kuwa alikuwa anampenda sana ule mbwa, yule bwana akafanya kidogo kama alipatwa na huzuni, akataka kufanza dua, akaenda kumfuata shekhe na kumwambia shekhe, bwana mimi mbwa wangu amekufa, lakini nilikuwa nampenda sana. Shekhe, haya bwana, mbwa umfanyie dua inakuwaje? Lakini yule bwana baada ya maneno makali ya shekhe kidogo, baada akamwambia shekhe, lakini yule mbwa alikuwa ameacha pale mzigo, aliacha pale kama milioni 10. Akasema ile milioni 10 ile utampa shekhe akija kusoma dua. Shekhe akamwambia inawezekana hiyo dua, wala haina mashaka, twende tukafanze dua haraka sana. Ubani uko wapi? Moto uko wapi? Kwa sababu kaambiwa kuna 10 milioni hapa. Sasa ndo haya ya kubeti, maana anakuja shehe, nimekuja nimeshabetua mimi pale, nimepata milioni 20. Katika milioni 20 kuna milioni 2 natoa kwa ajili ya sadaka. Huyu hapati chochote, hapati thawabu wala hana chochote huyu, kwa sababu mashukio yake ni haramu, na maana yake kila anachokitoa maana yake kitakuja kuleta nini? Kitakuja kuleta haramu. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anakubali vitu vizuri. Ndugu zanguni, walillahi alhamdu, Majlis ya Mtaani raha zake ndio hizi. Ukitaka kujua Majlis ya Mtaani, maanake unakutana na vitu kama hivi ambavyo vyenye utamu wa hali ya juu sana. Sasa tufungue mlango kidogo, walau tuulizane mawili matatu. Kuna watu wanahitaji kupata faida kupitia sisi tuliokuwepo hapa, lakini nasi tunahitaji tupate faida tunapokutana, kule kukumbushana, kule kuelekezana katika dini ndio jambo la msingi sana. Kuna masala mbalimbali tunakutana nayo. Kwa hiyo tunapoulizana tunapeana ile kutoana toana hapa magugu, na isije ikawa jambo baya katika majlisi yetu ya mtaani sisi kusema bwana hili mimi silijui, niwekee pozi, nitakuja wakati mwingine, wala hatukatai, kwa sababu ilmu ni mlango mpana sana. Usije ukasema unajibu kila kitu. Hapana, sisi hatujibu kila kitu, tunajibu kile ambacho Mungu amefanya nini, ameturidhisha. Alitokea shekhe mmoja kakaa msikitini anadarsisha bwana. Wakati anadarsisha masomo yameshamili, akatokea mwamba mmoja akaja kuuliza swali. Baada ya shekhe kusema bwana, kama kuna mtu ana swali lolote aulize. Mwamba akainuka, shekhe, kwenye Qur'ani Mungu katika Nabii Allah Suleimani kule amemtaja pale yule mdudu. Je, yule mdudu alikuwa mwanaume mwanamke? Shekhe kila akitafuta mdudu mwanaume mwanamke, ikabidi kitabu kifungwe, darasa limeisha. Tufungue mlango wa maswali. Ndugu zangu, kama kuna mtu ana swali na nini tuulizane ili tuweze kidogo kukumbushana katika mazingira ya kheri. Ndugu yangu African Sport, ya nianzie kwako. Ikiwa leo hii ndugu zangu Nifungue mlango mimi wa kuuliza swali. Ikiwa leo hii tupo katika Uislamu, anaweza akaja mtu akakuuliza, Uislamu kama Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu kama Uislamu una nguzo tano.
Una nguzo tano.
Naam.
Nguzo ya kwanza,
Imani. Na mwingine anisaidie.
Mumsaidie jamani, maikio ya kwenu, mimi nimeuliza swali.
Uislamu kama Uislamu una nguzo tano.
Nguzo ya kwanza.
Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad Rasulullah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya pili kwa mimi ninavyokumbuka, sababu nguzo ya pili ninavyokumbuka as-salatu. Nguzo ya tatu anatuambia az-zakatu. Nguzo ya nne somu shahri Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo ya tano hijjul baitu, kwenda kuhiji katika nyumba Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo, hapo tukaambiwa. Naam, ninavyozungumza.
Ndugu zangu, natumaini hapo kidogo tumepata taswira ya swali letu tuliloulizana. Hatukimbiani kwa sababu hii Majlis ya Mtaani hapa tunapeana ilmu, tunafunguana. Leo tumepata kujua nguzo za Kiislamu kumbe ziko tano. Sasa na mimi niliuliza swali kwenu, sasa na mimi narudisha mic kwenu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kiongozi wangu, swali langu liko hapa. Nilipata kuona katika sira inasemekana baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, sikosea Abu Talib eh?
Naam.
Kama nikosema shekhe atanikumbusha sababu na umri na tatizo kidogo.
Naam.
Kipindi anatoa roho na Israel, toa roho malakul maut, sio?
Naam. Malakul maut. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisogea karibu kwa Abu Talib kumtamkisha shahada, lakini riwaya inatuambia akaja Jibril anamfikishia ujumbe Mtume Muhammad, amwambie nani? Nani? Jibril amwambie Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashau. Ewe Muhammad, huwezi kumuongoza unayemtaka, sio? Lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye sifa kumuongoza anayemtaka. Swali langu limekaa hapa. Mtume Muhammad anataka kumtamkisha shahada baba yake mdogo. Kauli inakuja kutoka kwa Mungu, wewe Profesa Muhammad huwezi kumuongoza unamtaka. Kwa maana hiyo mtu yote na wewe achana naye, sio? Kwa hiyo huku mwanadamu huku kwenda sahihi katika milango ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho akampe yake pepo, sio? Na huyu mwanadamu kufanya makosa yake ili kesho akamwadhibu katika moto, ni mapenzi ya Mungu.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni wa Majlis ya Mtaani, mmelisikia swali hilo? Swali lilivyokuwa tamu sana, swali lina dalili, swali lina mashiko ya hali ya juu sana. Lakini swali ukilitazama uzuri kwa macho yaliyokuwa yenye weledi, bila shaka utagundua na kujua kwamba kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi waja wake ametuumba katika ulimwengu wa ardhi, lakini akatukadiria. Na kimsingi yule ambaye uliokuwa unamzungumzia yule ni ammi yake. Waarabu hutumia kilima cha ammi, imma atakuwa baba mkubwa au imma atakuwa baba mdogo. Na baba yake Mtume Abdullah alikuwa ndiyo mtoto wa mwisho, maanake huyu Mtume alikuwa ni baba yake mkubwa. Huyu kiutaratibu huyu alikuwa ni baba yake mkubwa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Muhammad alipambana kwa kiasi kikubwa, na kama sira inavyotueleza huyu bwana ndio alikuwa akimlinda sana Mtume. Mtume alitamani mtu aingie katika Uislamu, lakini Allah akutia nini? Akutia taufiki yake. Na ndiyo maana maneno aliyosema Allah anamwambia innaka lan tahdi man ahbabta, yani kilima chenyewe man ahbabta, yani mtume wewe unampenda, yani mapenzi ya bwana kwa kweli yamekuwa ni makubwa sana, unatamani aingie katika nini? Katika Uislamu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anamuongoa mtakaye. Mungu akamwambia tena jawabu lako ndani ya Al-Qur'ani, akamwambia wa innaka latahdi ila siratikal mustaqim, na we Muhammad kazi yako ni kuongoza watu katika njia iliyokuwa nyofu. Wataalamu wana sheria, wataalamu wa dini wanasema kuna hidayatu tawfiki na hidayatu irshad. Kuna hidaya ya mwongozo, alafu kuna hidaya inaitwa tawfiki. Tawfiki inatoka kwa Allah. Wewe kama umefikisha fikisha, mwongozo wako umefikia hapa. Ukifikia hapa, Mungu akipitia taufiki yake akatamka shahada, maanake huyu ndio wako. Kama hajatamka shahada, huyo si wa kwako wewe. Kwa hiyo kimsingi hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake katika ulimwengu wote waliotuweka wa ardhi, Mwenyezi Mungu kuna watu wamewatilia hidaya, mwongozo. Ndio maana ukitazama tena Mwenyezi Mungu anasema kule, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaileta Qur'ani kwa utamu wa hali ya juu. Pambana utakavyopambana kuwaelekeza watu, si kama leo majlisi yetu ya mtaani hapa tunavyoelekezana, lakini Mungu humu humu ndani yake hutia taufiki, kuna watu wakapata faida, lakini humu humu ndani kuna watu wengine hawatopata faida. Kuna watu Mungu amewatia muhuri, manake tatu abadan, na huyu Mwenyezi Mungu alimtia muhuri, manake hakutakiwa kufanya nini? Hakutakiwa kuingia katika dini ya Kiislamu. Na wapo watu miongoni mwao, kama wapo katika ulimwengu huu, sisi mwisho wa siku tunasema ya Rabbi, wewe ndio unayejua, sisi tumefanya kama Muhammad alipofanya, alipofikisha akaambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kama Muhammad leo umekamilisha, maana yake umemaliza. We Muhammad, kama kuna ambaye alikupinga huyo la kwake, lakini we tayari ujumbe wako ushafanya nini? Umeshafikisha. Mengine tunasema Mwenyezi Mungu na Mtume ndio wanafanya nini? Wanajua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi swali langu nalielekeza kwa vijana sote, tunatakiwa tutambue swali hili, kila mmoja asikilize. Nguzo za swala ziko ngapi na je, tunaweza tukazitaja?
Walizitaja hapa, nakumbuka nguzo za swala.
Za swala.
Nguzo za swala, ala.
Kama
Nguzo za swala. Jamani, nguzo za swala. Utawauliza wewe au
nimeuliza kwa ujumla, kwa faida ya watu wengi.
umewauliza wote? Jamani, kipaza sauti hichi ni cha kwenu nyie au mnanitupia mimi nijibu?
Mtu moja.
Haya, Alhabibi anaanza hapa.
Arkanu salatu 14, nguzo za swala zipo 14.
Ya kwanza.
Nianze na ya kwanza.
Twende manake
Mimi asi moja moja, mimi nitaja nguzo na hii tulizeke kwa.
twende kwanza kwako, hata ukitutajia tano sawa, umetufungulia mlango.
Haya. Nguzo za swala ni 14. Ya kwanza alqiyamu lilqadiri, kile kitendo cha kusimama kwa mwenye kuweza. Lakini nguzo ya pili ania tu, kitendo cha kuleta nini?
Ni
Nia. Lakini nguzo ya nne ya tatu takbiratul ihram, kule kuhirimia swala.
ya tatu. Ndio. Ndio.
Lakini ya nne qiraatul Fatiha, kitendo cha kusoma alhamdu.
Naam. Ndio.
Ya tano arrukui, kurukuu.
Kipaza sauti kwenu hicho jamani. Kipeleke kwa wadau, sio kwangu mimi, kipeleke kwa wadau wa majlisi
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe kaishia katika nguzo ya nne, ya tano anasema kurukuu.
ya tano.
Ya sita ni kutoka katika ile rukuu. Ya saba ni kusujudu.
Na nikitoka kwenye kurukuu yani inakuwaje? Kuna kitu gani kwenye kutoka? Maana si nimerukuu mfano hivi ndo nimerukuu.
Kuna umeitidali.
Hapa ndo nimerukuu. Maana nikiwa narudi hapa ndo nini?
Kutoka kwenye rukuu unaitidali, kuitidali.
Jamani tupo.
Ya saba ni kusujudu. Ukishatoka katika kuitidali unaenda kusujudu. Ukishasujudu, ya nane
Unasujudu mara ngapi? Jamani swali lenu unasujudu kusujudu tu maana yake unasujudu.
unasujudu kusujudu na sujudu mara mbili, ila kuna kikazi pale kidogo.
Maana zote hizo tunajumlisha hizo.
Nayo ni kikazi, ni nguzo ile. Ukishasujudu unasimama, una kiamu. Sawa? Ukisharudi katika kiamu kuna unatakiwa ulete kutoa shahada.
Sawa, na swala ya Mtume pale pale. Baada ya hapo unatoa salamu ya kwanza, nao ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za swala. Mwishoni unafuata utaratibu katika zile mipangilio yake.
Alhabibi kuna mtu kanyosha kidole? Yuko? Haujanyosha? Alhabibi uliulizwa swali. Naye kidogo Alhabibi.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo katika nguzo za swala ambao Sheikh Mau hapa ameitaja 14. Kwa mimi nilizosikia 17, labda ungetusaidia ustazi. Kwa wewe ulizosikia 17, labda ungetusaidia kwa nini imekuwa 14 na kwa nini wengine wanasema 17?
17. Kuna 14, kuna hoja mbili hapa. Kuna 14 ambazo Alhabibi ametuliza swali lake, kuna nguzo 14 na Alhabibi anatuambia yeye pia amesikia ni 17. Alhabibi, nawe una lingine
Mimi Sheikh sina jingine zaidi, nataka nisikie khilafu iko vipi hapo kati ya 17 na 14.
kati ya 17 na 14? Asante sana. Swali moja tamu sana katika maswali matamu sana ni swali la kisheria ambalo linahusiana na masala mazima ya ibada ya swala, na swala ndio kila kitu. Swala ndiyo mpango mzima tunasema. Kuna 14 alafu kuna 17. Ikiwa kama tutakuwa tumekufuatilia uzuri wakati unazungumza, lakini na huyu bwana wakati anajibu, wakati tumemsikiliza uzuri sana, na kama tutakuwa tunakumbuka ni vitabu vile vidogo vidogo vile ambavyo tulikuwa tunasoma na walimu madarasa vile. Kitabu gani vile, labda mfano Al-Fiqhiyya, juzu ya ngapi hiyo? Hiyo juzu ya ngapi?
Juzu ya kwanza.
Juzu ya kwanza. Sawa. Al-Habibi katukumbusha juzu ya ngapi? Juzu ya kwanza ndo kaziweka, na kule manake ndo kazitaja ngapi? 14. Al-Habibi anasema 17. Ukiongezeka kwenye vitabu vingine manake ndo unakuja kuzikuta 17. Kuna sehemu wanaochuoni miongoni kama katika wanaochuoni, na hususan ukimtazama huyu ambaye tunayemzungumzia ni Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, ndio katika madhhabu yetu sisi. Al-Imamu Shafi maana yake katika msingi kuna kitu kinaitwa at-tumanina, kule kutulizana. Ndio ukitazama sana kila baada ya kitendo anakuambia at-tumanina, yani kule kutulizana katika kile kitendo. Maana yake kutulizana nayo pia ni nguzo. Ili swala iweze kukamilika lazima kuwe na at-tumanina. Leo unaweza ukawa unamkuta mtu anaswali yuko hivi, yupo kwenye swala huyo hivi, huyu katulizana, anaswali kweli hivi? Unazungumza na Mwenyezi Mungu unajifanya hivi, au mara unajitazama tazama kweli? Ndugu zangu, na balaa kubwa lilotukumba sasa hivi simu. Hata mtu akiambiwa zima simu basi azimi. Unamkuta mtu shekhe yupo kwenye anaongea na Mwenyezi Mungu anakurupuka huko. Ha! We unaongea na Mungu jamani, alafu eti mbona tukienda hata kuonana na mkuu wa wilaya tu mtu simu na anatulia. Polisi tule wakija mtu anafanya nini? Unaongea na aliyekuumba ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwaje una utulivu? Ndio maana zile 14 wakaongeza ongeza zikaja hizi atumanina katika vile vitendo zikawa jumla 17. Kidogo tumeweza kupata faida iliyokuwa kubwa. Mimi nitoe fursa kama kuna mtu wa kumalizia au kama kuna mtu ana jambo la kushukuru basi kwa nia au
Ningeomba pia kwa faida ya majlisi ungedadavua zaidi katika utulivu na katika kutulizana, maanake kuna vitendo vingi sana vinakuwa vinafanyika, lakini bila kujua mtu anaona kama yuko sawia katika kutulizana. Mathalan, utamuona mwingine analeta sauti zisizofaa katika swala,
ndio.
Mwingine anapenga, vinakuwa vitu vingi sana. Kwa hivyo shekhe, hapa ningeomba walau kwa dakika moja uingie ndani zaidi katika ilmu yako ili tuendelee kustafidi.
Allahumma amin. Hapa naye kidogo ndugu yangu naye atakapo ataangalia.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hapo hapo katika utulivu, Sheikh haja sauti kweli. Hii sauti hizi mambo umetoka na Hawandi, umeingia Rasdi, umetoka Balawa, umetafuta aje kidogo, inafika hatua mpaka mauma, kuna kile maashuku katika swate. Hii inakuwaje hii?
Allahu akbar. Hii ndio Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani moja ya raha zake ndio hizi.
Ndugu zangu, wanataka kitu kinaitwa atumanina, kule kutulizana, hususan katika sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuende na dalili. Katika surati Ar-Ra'd, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Hebu tambueni na kujueni bidhikrillah, neno dhikri, bidhikrillah, swala ndani yake kuna adhkar, kuna dhikri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema tatma'innul qulub, moyo wako utafanya nini? Ikiwa jiulize leo unasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ukiwa katika nini? Katika sala. Lakini nikukumbushe ndugu yangu, unaposema Allahu akbar, hakuna kubwa zaidi ya kubwa, hakuna mkubwa zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu. Ndio maana Allahu akbar, kama ulikuwa una jambo lolote lile, hapo linakoma, kwa sababu umekutana na mkubwa wa wakubwa zaidi ya nani? Ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu. Kwa dhikiri ile leo ukisema subhanallah, manake moyo wako unatakiwa ufanye nini? Utulie, usiwe na purukushani zozote. Na ndiyo maana niwape nukta miongoni katika nukta, kwa sababu ndugu yangu ametaka tutilie nyama. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile walivyoelewa sala, ilifikia wakati sahaba mmoja aliwaambia wenzie walipokuwa wanataka kumfanyia operation ya mguu wake wa mkate, akawaambia, ndugu zangu, nitakapokuwa nipo katika ibada ya sala, nyie ndio mtanikata mguu wangu. Sallu ala nabi. Yani sahaba huyu anaiona sala ndiyo sehemu ya atumanina, ndio sehemu ya kufanya nini? Ya kutulia. Yeye afanyiwe operation. Tena operation hakuna ganzi, uchomwi sindano ya ganzi, ni kavu kavu. Hebu jiulize maumivu yake yanakuwaje? Sahaba huyu alipoingia katika sala, alipokuwa anasali, wale wenzie mpaka wanamkata mpaka wanamaliza. Yule bwana alipomaliza kwenye sala ndio anatahamaki kwamba mguu hana. Ndio anatahamaki kwamba mguu hana. Alikuwa kwenye swala, maana yake yuko mbali sana. Ndio maana kufanya kitendo cha atumanina katika kila kitendo kinakufanya uone utukufu wa kila kitendo, manake kinahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Ndugu zanguni, tuwe na utulivu katika nini? Katika ibada zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubarikia. Lakini ala ala chonde chonde, neno dhikri, neno kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe katika sala, lakini pia hata katika wakati mwingine. Wakati mwingine ukipenda sana kumtaja Mungu, hata ukiingia katika ibada zake, moyo wako unakuwa wenye kufanya nini? Wenye kutulia. Kinyume na hapo, ikiwa umtaji sana Mungu, manake moyo wako unakuwa bado hujafanya nini? Bado haujatulia. Na Mungu ili tukae naye uzuri, ni lazima tumtaje sana. Tukimtaja sana ndio tutakuwa ni watu wenye kupata faida iliyokuwa kubwa sana. Nimuombe mmoja miongoni mwenu atupe shukurani kwa hichi ambacho leo tumekutana na nyie katika Majlis ya Mtaani, sababu nikiutazama wakati naona wakati unafanya nini, unatukimbia. Utupe walau utupe shukurani leo. Nani? Tushukuru wallahi. Tupe shukurani. Mmemteua huyu bwana, tupe shukurani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Napenda kuwashukuru uongozi mzima uliofanya tukutane tena sehemu kama hii, na pia napenda kumshukuru shekhe kwa ujio wake mkubwa. Tumefaidika kwa yale yote aliyetupa na tutafanyia kazi, na tunamwomba Mungu atuongoze katika hichi sisi pamoja na vizazi vyetu, maana hakuna kipindi kigumu kama kipindi hiki. Tunamwomba sana Mungu atuongoze katika mstari ulionyooka na atudumishe katika ibada zote. Basi mi sina mengi, ni haya tu kumshukuru Mungu kwa huu uzima aliotupea.
Ndugu zangu, na mimi niwashukuru sana kwa kiasi kikubwa sana. Panaitwaje hapa?
Ponta.
Hapa panaitwa Ponta Ali Maua. Ponta Ali Maua. Nawashukuru sana kwa hichi ambacho leo hii tumeweza kukutana katika Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani ni nukta kwa nukta, ni hatua kwa hatua, ni mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe. Lengo kubwa tunaelekezana yaliyokuwa mazuri, Lakini kubwa zaidi tunapeana weledi bila shaka. Mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Niwashukuru sana, lakini pia niwaombee Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa fadhila zake na utukufu wake, na Mwenyezi Mungu atupe yale yote yaliyokuwa mazuri na atukinge na yale yote yaliyokuwa shari kwa baraka zake na utukufu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi vijana tuwe ni vijana ambao siku ya Kiyama insha Allah, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kivuli katika kile kivuli ambacho Mtume amesema yupo kijana atapata kivuli ambacho kwa ajili ya kuipambania dini yake. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie kupata kivuli hicho, kwani jua la siku ile litakuwa hatari sana. Mungu atugubike katika kivuli hicho ili tuwe katika sehemu salama sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazindue vijana wote na awape taufiki yake, na Mwenyezi Mungu azidi kuibarikia nchi yetu ya Tanzania, aipe amani iliyokuwa tukuka sana. Lakini Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Allah Tabaraka wa Taala pia amhifadhi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Allah ampe umri tawil, Allah ampe hikma, ampe busara katika kuyasimamia yale yote yaliyokuwa na fadhila na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, mimi niwaambie kwa wakati mwingine tutakutana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majlisi yetu ya mtaani, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Insha Allah tuwashukuru sana Irshad Foundation, lakini pia tuwashukuru sana Global Publisher, kwani wao ndio miongoni katika watu wanalipambania sana jambo hili. Allah awabarikie sana, Allah awape kila la kheri insha Allah. Ma'a salam.